Kidogo. Leo nilikutangazia wiki iliyopita, kama unakumbuka. Haleluya. Unakumbuka? Niwaambia uandike kila ambacho hutaki. Usichanganye mafaili. Andika kila ambacho hutaki. Yaani yale mambo mabaya usiyoyapenda kwako. Hayo ndio unaandika. Unaweka ndani ya bahasha, unaleta hapa. Kesho tutaandika yale tunayoyapenda, tunayoyataka. Lakini leo tunaandika tusiyoyapenda. Wengine nikianza kuhubiri, wataandika mawazo nayo wahubiri, hawataandika mawazo yaliyomo ndani yao. Kwa nakuomba kama uko tayari niletee sasa hivi. Niweke tu hapa. Usiweke hela. Nakumbuka kuna mwaka mmoja nilifanya hii kazi. Nilipochukua kiberiti, alikuja mama mmoja akaniambia, "Baba, ile bahasha kwangu usichome, nimeweka 10,000." Nikamwambia kwa somo iweka humo, kwa vyovyote itachomwa. Somo letu asubuhi hii, kuangusha ngome na kuyateketeza kwa moto maashera yote. Kuangusha ngome na kuyateketeza maashera yote kwa moto. Kuangusha ngome na kuyateketeza kwa moto maashera yote. Kuangusha ngome na kuyateketeza maashera yote kwa moto. Huo ndio ujumbe wetu. Kuangusha ngome na kuyateketeza kwa moto maashera yote. Vitabu ambavyo tutaanza navyo, Kumbukumbu la Torati 12, Wakorintho ya pili 10 na Samueli ya kwanza 17. Na baadaye kuna maandiko mengine tutayaona, maana sitatumia muda mrefu sana kufafanua. Masomo maandiko yatakuwa yanajitosheleza, tatoa maelezo kidogo, baadaye tutakwenda kwa hatua nyingine. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa pili na wa tatu, naomba nisomee msomaji kama utakuwa umefika pale. Kumbukumbu la Torati 12 2 hadi 3.
Neno la Mungu linasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki.
Ndio. Vunjeni kabisa, rudia mstari huo.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Rudia tena. Hebu angalia maneno haya ya muhimu sana. Angalia maneno haya ya muhimu sana. Tunarudia tena.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Vunjeni kabisa mahali pale. Maanake kwenye kile kituo ambacho walikuwa wanakaa, kwenye kile kituo walikuwa wanakaa, wanaweka mipango yao, Wanafanya mambo yao, yani mahali walipokuwa wanakaa hapo paharibiwe kabisa. Badala ya kushughulikia wao ni kushughulikia kile kituo chao, sio wao wenyewe, ni kile kituo chao, yani mahali ambapo wanakaa wanafanya mambo yao, hapo ndipo paharibiwe. Ndio, hebu rudia tena hapo.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao.
Mahali kile kituo ambacho walikuwa wanakaa wanafanya mambo yao, kile kituo, mbali ya wao wenyewe, lakini kile kituo na mbali ya mambo waliokuwa wanafanya, lakini kile kituo mahali ambapo sasa walikuwa wanakaa wanatumikia miungu yao, wanafanya mambo yao, hapo ndipo pashughulikiwe kwanza. Ndiyo tunaendelea.
Mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo.
Baada ya kuharibu kile kituo mahali ambapo walikuwa wanafanyia shughuli yao, mnaanza kushughulikia na madhabahu yao. Madhabahu yao na yenyewe inavunjwa kabisa. Ile madhabahu yenyewe inavunjwa, ile madhabahu yenyewe. Baada ya kuvunja madhabahu, mnavunja na zile nguzo zilizoshikilia mambo yao, na zenyewe zinavunjwa, lakini na maashera yao na menyewe yanateketezwa kwa moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko vizuri. Samueli ya kwanza. Tutarudi hapa baadaye, lakini tutarudi, lakini tuende Samueli ya kwanza. Samueli ya kwanza 17 mstari wa 24 mpaka 27, unaruka unasoma 32.
Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Amen. Haleluya. Yakatokea mambo mawili kwa wakati mmoja. Sema mambo mawili kwa wakati mmoja. Ikatokea hatari, ikatokea neema. Ukatokea uzima, kikatokea kifo kwa wakati mmoja. Kifo, uzima. Hatari, neema kwa wakati mmoja. Haleluya. Ikatokea vita. Wakajipanga maskari wa upande huu na wa upande wa ule. Ghafla wala wa upande huu wakaona upande ule kuna jamaa limepanda linaitwa Goliati. Ni hatari, linayatukana majeshi ya Israeli na linaapa kuua, kwamba naua sitabakiza. Walipoona, maandiko yanasema wakaogopa, wakakimbia. Wakati huo huo ikasikika sauti. Huku kuna sauti nasema naua, mtu ajitokeze niue, niharibu, niteketeze. Wakati huo huo kuna sauti nyingine ikatokea inasema yule atakayemuua jamaa anayesema kuua atatajirishwa. La kwanza.
Atatajirishwa, halafu atapewa manono. Sio hivyo tu, ataozwa binti wa mfalme. Niambie hapo, ni sauti ngapi? Mbili kwa wakati mmoja. Manake upande mwingine ukifumba macho unaangalia hivi, unafumbua macho unaangalia, unaona vitu vinabadilika. Ukiangalia vibaya unaona nini? Kifo. Ukiangalia vizuri kabisa, kumbe hakuna kifo, ila kuna utajiri na mke. Ila ukitazama vibaya unaona nini? Kifo. Ukitazama vizuri unaona mke na utajiri. Sasa ufanyaje? Daudi akataka jiridhishe, ninachokisikia ndio chenyewe. Mtu atakayemuua Goliati atapewa nini? Atafanyiwa nini? Anaambiwa ulivyoambiwa ni sawa, utatajirishwa. Wangapi wanataka kutajirishwa? Wangapi wanahitaji kubarikiwa? Wangapi wanahitaji kufanikiwa? Ule wakati unaona hatari, kumbe Mungu haoni hatari, anaona mafanikio yako. Macho ya kibinadamu yanaona hatari. Macho ya kibinadamu yanaona kufa. Macho ya kibinadamu yanaona kufilisika. Macho ya kibinadamu yanaona kurogwa. Macho ya kibinadamu yanaona shida. Macho ya kiroho yanaona kubarikiwa. Macho ya kiroho yanaona kuinuliwa. Macho ya kiroho yanaona kufanikiwa. Utatumia macho yapi? Mahali wanapoona kifo, wewe usione kifo. Mahali wanapoona kufilisika, wewe usione kufilisika. Watu wanapokuona unaenda kufa, wewe usione kwenda kufa, uone unakwenda kupona. Pale wanapoona unakwenda kuaibika, wewe usione hivyo, ona vingine. Mwambie mwenzako, ona tofauti. Haleluya. Lakini usisahau kuvunja, kuharibu kile kituo, halafu na ile madhabahu na maashera. Tutarudi baadaye. Haleluya. Wakorintho ya pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Haleluya. Paulo anatufundisha kwamba ingawa tunaenenda kwa mwili, lakini vita vyetu hatuvifanyi kimwili. Tumesoma Kumbukumbu la Torati. Mambo yaliyokuwa yanaagizwa yalikuwa yanaonekana kwa mtazamo wa kimwili, kwamba kuna kituo mahali fulani wanakaa, kuna madhabahu mahali fulani, na kuna nguzo zimebeba kitu fulani, na kuna maashera. Kwa jinsi ya mwili wakaambiwa wakaharibu. Tumeona habari za Daudi na Goliati. Ni mambo ambayo yalifanyika kwa jinsi ya mwili, yakafanyika kwa jinsi ya mwili, na Daudi akapigana kwa jinsi ya mwili, japokuwa yeye akiwa katika mtazamo wa kiroho, na akashinda.
Paulo anatuambia japokuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini sisi kushindana kwetu hakuko katika mwili. Tuko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo yetu tunayashughulikia kuanzia ndani kiroho, halafu matokeo yake yanakuja kutokea nje. Anasema tukiangusha ngome. Haleluya. Neno ngome maana yake ni nini? Neno ngome limetumika katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Neno ngome. Kuna ngome ambayo inatajwa ni ngome ya adui. Kuna ngome ya Ibilisi. Lakini bado Mungu anatajwa kuwa ngome yetu. Daudi anasema Mungu ni ngome yangu, nimwogope nani? Neno ngome ni nini? Haleluya. Neno ngome lina maana hizi. Ngome kwanza ni uzio. Ngome ni uzio, yani nitumie lugha gani? Ni ukuta ambao unamzingira mtu unamweka ndani, lakini ule ukuta umejengwa kwa hali ya ubora na uimara mno. Ngome ile. Unaweza kukuta kuna ngome, unaweza kukuta kuna ngome kama jengo letu hili lote lingekuwa ni ukuta mmoja, halafu linapanda juu. Ni ukuta mmoja huu kutoka huku mpaka huku, hapa pangekuwa pamejaa, halafu linaenda juu, unazungushia, ile inaitwa ngome. Maana ni ngome ambayo ni ya kujilinda na maadui. Ngome inatumika kama kujilinda na maadui. Ndio maana Mungu anatambulishwa kama ngome yetu. Ni ukuta imara, mnene imara, unaozungushia maisha yetu kutulinda mtu asituharibu. Ni ngome hiyo. Lakini ngome inaweza ikatumika, ngome ni ukuta, lakini unatumika ni kama kumfanyaje mtu, sio kumlinda, ni kumlinda, lakini ni adui. Adui anatengeneza ngome, halafu anakuweka humo usije ukatoka. Kwa mfano magereza, mtu anatiwa gerezani, kizuizini. Kwa hiyo ngome inaweza ikatumika kama kizuizi. Kwa hiyo mtu anawekewa ngome ili kumzuia asifanikiwe. Mtu anawekewa ngome kumzuia asipone. Mtu anawekewa ngome kumzuia asiende mahali anapotaka. Ile ni ngome. Lakini neno ngome pia linatumika kama kituo. Kama kituo. Yaani maanake mahali ambapo ngome, kwa mfano naambiwa ngome ya Washemi, maanake ni mahali ambapo wanakutana kuweka mipango ya mashambulizi. Kwa hiyo maadui zako wanatengeneza ngome, maanake kuna mahali wanakaa. Wanapokaa pale ndipo wanafanya mipango yao ya kukuzuru wewe. Wanafanya mipango yao ya kukuharibu wewe. Ile nayo inaitwa ngome. Ndio maana Mungu ni ngome yetu. Ni ngome yetu kwa nini? Kwa sababu ametujengea ukuta wa kutulinda maadui wasitupate. Lakini kuna ngome ya adui, ngome ya adui, ngome ya ibilisi, ngome ya pepo ni nini? Ni ngome ambayo shetani anatuteka, halafu anatuwekea ngome tusije kutoka. Lakini ngome nyingine ni nini? Ni mahali ambapo wanakaa kufanya mipango yao. Sasa maana yake ni kituo. Ndio maana Kumbukumbu la Torati tuliposoma tuliambiwa mkiharibu kituo chao, yaani ile ngome yao tunaiangusha, kile kikao chao tunakiharibu, vikao vya wabaya wako tunaviharibu, kile kikao kinasambaratika, tunaharibu kile kikao chao. Lakini bado hatuishi kikao chao, hata ajenda zao. Rose Muhando anaimba Sambaratisha nini? Ajenda. Zile ajenda zao unasambaratisha, unaharibu zile ajenda zao.
Unaharibu. Lakini hauishii hapo, unaangalia na madhabahu yao. Anasema tukiangusha ngome na kila fikra, fikra ni madhabahu yao. Ngoja nikwambie, niseme kuna nchisi ya roho na nchisi ya mwili. Hii tunasema hapa ni madhabahu, si ndivyo? Lakini tuelewe madhabahu hii, na ndani ya moyo wako kuna madhabahu. Madhabahu ya moyoni mwako vikipatana na madhabahu hii vinaleta matokeo. Madhabahu ya moyoni mwako vikipingana na madhabahu hii hakuna matokeo. Kwa mfano, ndani ya moyo wa mtu kuna madhabahu, na madhabahu yake inakaa kwenye fikira zake. Nini anafikiria juu ya Mungu? Nini anawaza juu ya Mungu? Ndio maana maandiko yanasema kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa mtu anakiri. Kumbe imani ya mtu inakaa wapi? Moyoni. Ibada ya mtu inafanikia wapi? Moyoni. Baadaye kinachofanyika moyoni kinaonekana nje. Ila kinafanikia wapi? Kwa moyo mtu anaamini. Kumbe imani inafanikia ndani ya moyo wa mtu, na ibada inafanikia ndani ya moyo wa mtu. Baadaye nje kunaleta matokeo. Unajikuta nje unatamka kile unachokiamini. Unatamka, unajikuta nje unafanya kile kinachofanyika wapi? Ndani. Lakini msukumo unatoka wapi? Ndani. Ibada ya mtu hufanikia ndani ya moyo. Imani ya mtu imo ndani. Maamuzi ya mtu yamo ndani. Kukubali na kukataa kwa mtu kumo ndani. Baadaye kwa nje anadhihirisha. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo ninazungumza ya kwa nini hivi sio kitu, ila kile kilichobebwa moyoni mwako. Haleluya. Kuna watu waliwahi kuona hirizi. Hirizi. Haya, tendere. Kuna watu walishawahi kuona. Ngoja nikwambie. Hivi unakubaliana kwamba shetani waga anakaa kwenye tendere? Shetani anakaa kwenye moyo wa mtu. Halafu anamwambia niwekee bendera yangu ya utambulisho kwamba mimi niko kwako, faa tendere. Ila yeye hakai kwenye tendere, anakaa wapi? Moyoni. Kwa kila kitu kinaanzia wapi? Moyoni. Kwa hiyo tutakapoanza kuteketeza hivi, mimi ninachojua mimi hii ni bendera tu kama ishara, lakini tutakuwa tunateketeza vitu kwenye moyo wako. Na usishangae itakapoanza ibada hii mkashangaa wengine mkaona mapepo yanaripuka. Tunachoma huku, lakini mapepo yanaripuka wapi? Kule. Maana tunayachoma yaliyomo ndani, sivyo vilivyoandikwa hapa. Kwa hiyo hii ni kitambulisho tu, alama ya nje, lakini vitu vinaanzia ndani. Kama ni kuchoma, tunachoma vitu vya ndani. Kama ni kuangusha, tunaangusha kuanzia ndani huko huko. Na kama ni kupanda vitu vipya, tunapanda huko huko liko. Haleluya! Ambavyo matokeo yatakuja baadaye. Haleluya! Ushindi wa mtu huanzia moyoni na baadaye hutokelezea nje. Ushindi wa mtu huanzia ndani ya moyo na baadaye hutokelezea wapi? Nje, lakini huanzia moyo.